Nadhani moja kati ya stori kubwa ambayo umekutana nayo siku za hivi karibuni ni kumuhusu yule kiongozi wa Guinea ambaye alikuwa ni mwanajeshi, ameweza kufanya mapinduzi ya kijeshi na kuweza kuupindua uongozi uliokuwa chini ya rais wa Guinea, na sasa rasmi nchi ya Guinea inaendeshwa kijeshi. Sasa sintofahamu ambayo imekuwepo, nadhani siku ya leo nitafanya juu chini nikuletee makala kumuhusu huyo mwamba aliyeweza kufanya mapinduzi ya kijeshi katika nchi ya Guinea. Sasa hivi huko Guinea kitu ambacho kinaendelea ni kwamba uongozi wa kijeshi umeweza kuwaachia wafungwa 80 wa kisiasa. Viongozi wa jeshi waliopindua serikali wamewachia takribani wafungwa 80 waliokuwa wapinzani wa Rais Alpha Conde kabla ya kufanywa kwa mkutano wa ECOWAS kuzungumzia mapinduzi ya serikali. Viongozi hao wa mapinduzi waliahidi kuwaachia haraka wanasiasa na wafuasi wa upinzani waliokamatwa chini ya utawala wa rais aliyeweza kuondolewa madarakani. Sasa hiyo ni moja kati ya stori kubwa pia kwa siku ya leo kuhusiana na nchi ya Guinea. Wale ambao wanashikilia nchi kwa sasa ama wale wanaoshikilia dola kwa sasa tayari wameweza kuwaachilia huru viongozi 80 na watu ambao walikuwa ni vyama vya upinzani waliokuwa wakishikiliwa katika magereza kwa kesi za kisiasa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Hii inaitwa Bongo Star Media.